Wakasifu, piga kelele, thank you Jesus. Kama na wao piga, shangilia, shout to the Lord, shout to the Lord, give him praise, give him praise. Kuna vitu vinapasuka, pasuka, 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 zero zinaondoka, mahusiano sio sahihi yanaondoka. Dunia ili Yesu akupe. You have to speak in faith. Yes. Najua wewe ni Yesu, unanipigania vita yangu, una nguvu, una uweza, unateta na wanaoteta nami.
Damu ya Yesu imenisafisha mimi, ae, kwa kupigwa kwake nimewekwa huru mimi, ae, dhambi ya Adamu nimekombolewa mimi, ae, vifungo vya mauti nimefunguliwa.
Mungu aliwaambia wana wa Israeli walipokuwa wanaenda kwenye ule ukuta wa Yeriko. Hebu unaweza ukaelewa sifa ilivyo na nguvu. Yaani ukuta kama huu, tena ule ukuta wa Yeriko unaambiwa ni ukuta ambao magari 6 angeweza kapita juu kwa sasa hivi, yaani upana wake. Ni nini Kiingereza? Upana. Width. Ehe, width guys. Uko vizuri. Nakumbuka mzingo width times height times. Nani sasa? Unajua mimi nimesoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule upana wake magari 6 ile width, hiyo width, width. Sio Judith, width. Hivi sio kama moja mkesha leo watu unajua neno width. Si jamani, si kweli. Andika pembeni kabisa width. Pana. Tayari umeshika samiati moja ya Kiingereza, unasonga mbele. Utasikia mwingine utaandika. Kutoka hapo ni mzungu tayari. Kwa sasa ule upana Mungu akamwambia, yani wasiende na fimbo, wasiende na mabomu, wasiende na vifaru, wasiende na nini, wazunguke ule ukuta siku 7. Siku ya 7 wapige nini? Hebu soma kidogo mtumishi hapo ili wasijue maneno yangu mwenyewe nasema.
Kitabu cha Yoshua,
6, sio kama 6. Yoshua 6 kuanzia 17.
Yoshua 6 mstari wa 17. Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba.
Kuna mstari wa 20.
Mstari wa 20. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa, hata watu wakapanda juu, wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji.
Haleluya. Umeona? Mungu apige kelele. Kwa hiyo niwaambie kitu na baba praise yule dada naye ni sauti roho mwenye roho ya shetani sasa ndani yake. Au ndio hapa kuna waganga wa kienyeji. Wako hapa kwenye msafara wa kenge na mamba na nini? Wamekuja kufuatilia wa Powerful Generation. Nakwambia tutakufunga wewe. Chezea wewe moto. Subiri. Kwa hiyo sasa waliposifu wakasifu wakasifu. Piga kelele, thank you Jesus. Kama na baba piga, shangilia, shout to the Lord, shout to the Lord, give him praise, give him praise. Kuna vitu vinapasuka, pasuka, pasuka, pasuka. Zero zinaondoka. Mahusiano sio sahihi yanaondoka. Umaskini kwenu unaondoka, ujinga unaondoka, utaira unaondoka, uchafu unaondoka. Connections zinakuja. Unateka, unateka, unateka. Jamani kiroho, it is working my friend. Tell your neighbor it is working. It is working oh. Kwa kelele. Umeelewa mpaka hapo? Kwa kuna vitu vinavunjika vunjika. Akasema kwamba vitu vinavyotutisha huwa vinatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama unataka umepita jambo lako gumu sana. Gumu, yani hauwezi kumuelezea mtu. Sio kuna kitu kigumu kama huna mwanzangu mimi navyo. Wewe mwanzangu mtakatifu umeshuka kutoka mbinguni, una mambo magumu. Teremko, ninaelea, ninaelea na kwenda mbinguni. Lakini wale ambao wamebeba future, hatima, destiny, huwa wanakutanaga na mambo magumu. Kwa sababu dhahabu lazima ichomwe kwenye moto vizuri ndio iwe dhahabu. Na mti wenye matunda unapigwa ili awe kile ambacho Mungu anataka awe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema kwamba kwa hiyo sasa ukipita kwenye hali yako ngumu, hebu jaribu siku moja, change your prayer. Change your anza kusifu, weka wimbo. Weka nyimbo hapo, weka kwenye simu. Nenda kako shambani ambako watu hawakuoni. Cheza, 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 praise, praise, praise.
Keti mkono wa kuume wa Baba. Sasa uko wapi? Don't you know where is Jesus? And he is also living in me. Yuko ndani yangu anaishi. Bado huwezi kujihurumia eti ili Yesu hapo. You have to speak in faith. Yes. Najua wewe ni Yesu, unanipigania vita yangu, una nguvu, una uweza, unateta na wanaoteta nami, unapigana na wanaopigana nami, mashimo wanayonichimbia watatumbukia wenyewe, nyavu wanazoziweka zitawanasa, maana wewe ni simba wa kabila la Yuda, ukinguruma kila kitu. So uko wapi? Kuna rafiki yangu mmoja yuko pale nje anaitwa Janet. Alikuwa anapendaga hizo nyimbo. Yuko wapi? Nikamwambia kwa sababu ndio umeokoka, ukikomaa naimba nyimbo zingine. Si hiyo, kuna nyimbo fulani hivi alikuwa anaimbaga yama ujaribu. Ukisikia hapo unasikia hata kuchefuka. Jamani, kuna nyimbo zinatakiwa ziimbwe. Unajua unakula matunda ya kinywa. Kwani unajua Yesu yuko wapi? Sio kama namsema mtu wa Mungu, lakini wewe kaimbe vitu vinavyoeleweka. Sasa tuimbie uko wapi? Tukili tukutunze tu, tukupe hela tukuhurumie tena machozi. Maadui umenizi. Watu waje watoe 10,000, 5,000, 2,000 ukitoka mzee kitita. Imba nyimbo za kusifu usipotunzwa, basi lakini umemtunza nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo nyimbo sio ya kutia moyo, sio ya kufariji, sio ya nini, yaani haina andiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nikasema kwamba sifu, imba mahali, fika, imba, tembea, shukuru, shukuru Mungu, mwambie na kushukuru. Imba, utasikia vitu vinaachia kwenye Mungu, utasikia wepesi, utasikia wepesi, utaachia vitu vinaachia na Mungu atajibu. Mungu atafanya. Sio kila saa utaenda kuwekewa tu mkono na mtumishi akuombee. Oh baba, nimezunguka kwa watumishi 15, wewe ni wa 18. Leta 50,000 hapa. Haya maombi hayo, hilo hitaji lako nadhani 50,000. 30 baba, 30 haitoa ile hitaji. 50 ndio itatoa. Maana tutaenda kwa vizazi vya kwanza, vya pili, vya tatu mpaka vya saba. 50. Ukitaka tuende vya 10 ongeza ifike laki. Una shida. Hakunaga maombi yanayolipiwa wewe chizi wewe. Gusa mwenzako mwambie huwezi lipia maombi wewe. Acha uvivu. Maana kuna mtu amekuja kwa mshati mahela ya kuombea maombi. Niombee. Sisemi usitoe sadaka. Ila huwezi kutoa eti maombi ulipie. Unachukua na risiti kabisa, na risiti yangu hapa. Hivyo vitu vipo, havipo. Mimi kuna mahali pamoja nilienda kwenye mkutano mmoja, kuna mtumishi mmoja alikuwa anapenda kipindi fulani. Nikamwambia mume wangu, yule mtumishi nilikuwa mbali sana, naenda kwenye mkutano. Nataka nimuone tu anione, yaani nimuone. Si unajua nisikie tu anasema. Nafika pale nakuta risiti. Siko 250,000. Hapa hapa Moshi. Ukija na mume wako 300,000. Nikaangalia na risiti unakatiwa. Kumuona tu hivi. Nasema kweli kazi. Watu wasipojenga magorofa mwaka huu. Si hizo injili sio. Hubiri injili ya Kristo. Acha vitu vya kulipisha watu. Huo ni umaskini. Fanya kazi, fanyeni biashara, pate pesa. Acha kulipisha watu. Uongo. Dada, nimeona kitu fulani, lakini tuma kwanza 50,000. Kwani usiniombee kama umeona? Tu nimepewa bure, toeni nini? Nikishaona nimejibiwa, nikiamua kukubariki nafanyaje? Au kama ni mchango labda tunachangia ni jengo la kanisa ni kitu gani tunafanyaje? Nishirikishe kama nini? Niambie tuna mchango ABCD, nishirikishe. Ila sio eti haya ni maombi ya hivi ni shilingi 5,000. Maombi ya mume 50,000. Maombi ya kibali 15,000. Maombi ya ajira 53,000. Maombi ya upenyo 777 77,770. Na wote mje na miswaki ya upako. Hiyo miswaki tunaiombea. Ukienda kuongea popote favor. Piga mswaki kanisani. Kwa jina la Yesu sio nini. Speak in tongues. Rika ramo saka tara bori sing I release favor, favor angel. You get favor. Sio miswaki ya kwenda kuombea kanisani. Pigisha mswaki harufu zingine, midomo mingine ni hatari. Piga tu favor, favor, favor is my name. Favor is my name. Naona mengi. Sorry. Na hapo kuna wengine wanaenda kufungua makanisa ya hivyo. Mswaki church. Mswaki wa upako, sufuria ya upako, ugali wa upako, maharage ya upako. Haya maharage yametoka Kazi wewe upate hela. Yaani sitaki kuongea sana maana nashikwa na hasira mimi. Si baraka. Au shikwa na hasira. Kuna siku naambia mtaenda kanisani mje na maharage kutoka kanisani yamechemshwa. Kuna siku tumtafute Mungu, tumjue Mungu.
Damu ya Yesu